Wa mabasi yetu. Tunakwenda sasa kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka. Mienendo ya mabasi yetu ambayo yanabeba abiria ni jambo la muhimu. Kwa hivyo nimefurahi kuona kwamba LATRA wamepiga hatua kubwa kwa kuwekeza kwenye mifumo ambayo inatuhakikishia ufuatiliaji wa kidijitali, ufuatiliaji wa uhakika. Naomba wadau wote tunaotumia vyombo vya usafiri wa ardhini tuzingatie sheria. Serikali imewekeza fedha nyingi katika LATRA. Lengo ni moja tu, kuwapa kwanza wananchi huduma bora, lakini pili za uhakika, tatu salama. Na kazi inayofanywa na LATRA watu wasione ni kitu kibaya. Hii ni kazi iliyofanywa na serikali kwa gharama kubwa kwa lengo la kulinda usalama wao na kuhakikisha huduma za usafiri zinazotolewa hazina ubabaishaji. Katika dunia ya sasa, kuwa na huduma za usafirishaji ambazo watu wanatapeliwa nauli, kuwa na huduma za usafirishaji ambazo dereva akiamua kuwa mwehu, akiamua kuwa mwenda wazimu, anaendesha basi anavyotaka na hakuna mtu anayemfanya kitu chochote. Kuwa na usafiri ambao abiria ndani wanakuwa kama vile wako mahabusu. Dunia hiyo kwa sasa haipo, na serikali haiwezi kukaa mbali na huduma nzuri kwa wananchi. Kwa mimi niombe kwanza kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri, na hasa tunapoelekea katika sherehe za mwisho wa mwaka, tafadhalini zingatieni taratibu. Nataka niwahakikishie kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kwa LATRA, hakuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria na taratibu za barabarani ambacho kitakuacha salama. Ukizidisha spidi moja tu tunaiona kupitia kwenye kituo chetu. Dereva akiendesha hovyo hovyo, hata kufunga breki hovyo hovyo, tunaona kutoka hapa. Chochote kibaya chenye kuhatarisha usalama wa abiria kupitia kituo hiki tunaweza kukiona na tutachukua hatua. Vinavyozungumza na nyinyi, ipo kazi nyingine kubwa ambayo inaendelea ya kujenga mfumo wa tiketi mtandao. Jana nimepita Morogoro, vijana ambao mkurugenzi mkuu LATRA wakiwa na Wizara ya Uchukuzi, wizara yetu, wameamua kuanzisha safari ya kutengeneza tena mfumo unatengenezwa na vijana wetu wa Tanzania. Vyombo vyote vinavyohusika na eneo hili la tiketi za abiria, ambazo sasa tunataka tutoke kwenye tiketi makaratasi zile za kukimbizana na wapiga debe na watu barabarani. Sasa mtu unakaa uko kwenye kitanda chako 6 kwa 6, unaweza ukakata tiketi yako wewe. Ukienda pale kituo cha mabasi unakwenda kupanda gari, unatoka nyumbani ukiwa unajua napanda basi fulani, kiti changu ni namba fulani, basi langu linaondoka muda huu, litafika muda huu. Huu mfumo unakamilishwa na muda mfupi ujao tutawatangazia, tutauzindua. Lakini ni mfumo ambao utaanza kutuondoa sasa kwenye msongamano wa watu kwenda kwenye matiketi kutafuta tiketi. Hiyo moja. La pili, utatuondoa kwenye utaratibu ama michezo michafu ya kuongeza nauli, hasa kwenye kipindi hiki ambacho watu wengi wanakwenda kwenye likizo, wanasafiri kwenda nyumbani, mwisho wa mwaka kunakuwa na watu wengi wanasafiri. Utatuondoa. Naomba na wenyewe utakapoanza tuunge mkono. Najua baadhi ya wadau wameshaanza na LATRA tayari walishakuwa na wadau ambao wanashirikiana nao ambao wanatengeneza mifumo kwa ajili ya wamiliki wa mabasi, na tayari ile mifumo wenye mabasi wanaitumia. Lakini sasa serikali tumeamua kuwekeza kwenye mfumo wa pamoja ambao LATRA sasa watausimamia, ambao sasa utasoma hiyo mifumo yote, na hapo sasa tutaweza kusimamia viwango vya nauli. Abiria watakuwa wanalipa nauli zinazotakiwa, na ikitokea umelipa nauli tofauti, LATRA wataiona. Wakiiona watachukua hatua, na mimi sitegemei kama kuna watu watafanya makosa ya namna hiyo.
Mimi nafikiri ni mshukuru ndugu yangu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa muda ambao ameutenga. Ni jana tu kwa kweli amekabidhi ofisi, na jana tulianza naye kazi akiwa Morogoro kuangalia mfumo wetu wa tiketi mtandao unaojengwa, na leo ametutembelea hapa na amekwenda kwa wakati, yaani ameangalia wakati tulionao, hii mifumo ndio inafanya kazi sasa hivi. Wasafiri ni wengi, lakini na sisi tumejipanga kama mlivyoona katika mfumo wetu. Tuna mpango mkakati kabisa, tumepanga na jeshi la polisi, lakini na wadau wetu hawa wasafirishaji kupitia chama chao cha Taboa, wale wenye kutengeneza hii tiketi mtandao tunaita vendors. Kila basi sasa hivi lazima litoe tiketi za kielektroniki. Na sasa hivi tunavyozungumza, jana tulikuwa tumemwonyesha mheshimiwa miamala ambayo imefanyika kwenye mfumo.
Sasa hivi kuna watoa huduma 15 ambao tayari mifumo yao inasomana na sisi, lakini pia inasoma katika mfumo wa TRA. Tunakwenda barabarani, tutakuwa na polisi, tumeshaweka mkakati, tutakuwa huko sisi kwenye vituo vya mabasi, na tunavyoongea sasa hivi tayari vituo viko kadhaa vya ukaguzi. Sio kwa lengo la kuadhibu watu, ni kuhakikisha kila anayesafiri yuko salama. Wasafirishaji watuunge mkono, wahakikishe matumizi ya iButton. Madereva ambao wanasafiri mabasi yanasafiri usiku hana iButton, hayo hatutaruhusu yafanye safari, tutayachukulia hatua. Naomba niwashukuru sana, na pia ndugu yangu Gerson Msigwa tunashukuru sana, na hili unalotufanyia sisi kwetu ni kubwa, tutalienzi na tuhakikishe tutaendelea kuwa karibu na wewe ili tuweze kuwahudumia.